Yes, bana, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko pale muda huu na Coca-Cola. Feel good and feel amazing. You on top of the world. Onja msisimuko wa Coca-Cola. Abubakar Katwila, Q Chief, best male vocalist Tanzania. Bana, Q Chief ana mpango wa kuacha au naweza nikathubutu kusema kustaafu kabisa kufanya Bongo Fleva. Q Chief anasema kwamba ana mpango kwanza kufanya muziki ambao unaendana na umri wake, na muziki ambao anataka kuufanya ni muziki wa Ragga. Nikufahamishe kwamba Q Chief ni msanii ambaye anaweza kaimba muziki wote ambao anajisikia kuimba. He's very talented. Kwa akiamua kuweka akili yake na kusema bana, mimi nafanya muziki huu, basi ndio muziki huo ambao atafanya. So for that, labda naweza nikampa salute ya mapema sana Q Chief. At the same time, kuhusiana na ule mpango wake wa kuoa, anasema anaweka mambo yake sawa, hatuwezi kujua. Kwa sasa anatembea kama bwana harusi mtarajiwa, so maybe mwaka 2018 atayamaliza hayo mambo.
Haya ni makosa na mapungufu ambayo huwa nayafanyia kazi ya mwaka 2017. Ndio maana sikutoka mimi out ile siku. Nimelala saa 2, nimetenga muda mzuri sana wa kutafakari. Kipi ninachosherekea? Kwa nini? Nina sababu gani ya kusherekea? Nikajikuta mpumbavu, nikajikuta mwerevu kama nimekaa ndani na kufikiria nafanya nini mwaka huu. So kuna uwezekano wa mimi kuachana na Bongo Fleva na kufanya mziki wenye umri wangu na hadhi yangu. Kwa hiyo mtu anayetaka kufanya kazi na Q Chief aelewe kwamba Q Chief ni mtu ambaye anataka kukaa meza moja na kina Davido, kina Wizzy na wasanii wengine wa duniani, because it's enough here. And from what I see, naona mwanga na nuru na kuonesha maajabu katika mwaka huu ambao naanza. So hata mfumo wa ngoma ambazo nitakuwa natumia ni dancehall. Is way too far from Bongo Fleva. Sio sana kama inaingiliana, lakini inaingiliana. Lakini we try to make it home. Unajua tatia sindimba kidogo, tatia umasai kidogo, lakini all in all it's dancehall katika mature level. Kwa hiyo watu wamsubiri Q Chief katika level hizo.
Mina yetu tumetoka mbali, ananiita sweet, mina mwita hani. Mina yetu tumetoka mbali, ananiita sweet, mina mwita hani.
Kuna kipindi hupaswi kuwashirikisha watu kwenye matatizo yako, hata kama wana love, lakini unatakiwa kujipanga zaidi.
Harusi sio matatizo.
Ya, ni kweli ni jambo la kheri, lakini Januari hii sio vizuri kumgongea mtu kumwambia mimi naoa wakati mwanae inabidi aende St. Columbus ada milioni 3.5 per year. So I think I should try to arrange myself, and when it's ready we will talk about marriage, because you talk too much about marriage than my personal work. Unajua, sasa unanitisha, yani kwa nini unalazimisha nioe haraka sana yani?
Ahadi yako 2018 tunafungua mwaka na ndoa.
No, I didn't say that. I said kwamba we are going to work hard and this is a blessing year, na faraja kubwa ambayo ninayo ni kuona kina Papii Kocha wametoka. Nashukuru sana IGP, nashukuru wa Tanzania. I see something. Naona mwaka wa matumaini kwa legends, na it's just a matter of working hard, and I'm on it, I'm working on it, I'm working on my mistakes every day.